Nichukue pia fursa hii kuzungumza na viongozi wa halmashauri zetu zinazofanya kazi ndani ya mkoa wa Iringa. Pamoja na kwamba kuna kazi kubwa na nzuri inayofanywa na taasisi za elimu, vya vyuo vikuu na vyuo vya kati, lakini yapo majukumu ambayo sisi kama serikali kupitia halmashauri zetu ni lazima tuyafanye ili kucomplement juhudi za vyuo vikuu na vyuo vya kati vinavyofanya kazi ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatenga maeneo ambayo yatatumiwa na vijana wetu kwa ajili ya uzalishaji mali, maeneo yatakayotumiwa na vijana wetu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini maeneo ambayo yatakuwa ni kongani ya shughuli za vijana katika halmashauri. Kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya shughuli zao za uzalishaji mali. Lakini pia kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya biashara. Lakini pia halmashauri zikitenga maeneo, maana yake tutakuwa na maeneo ambayo ni kongani ya shughuli za mjumuiko za vijana wote. Pale tutakuta vijana wa ususi, vijana wa ushonaji, vijana wa useremala, vijana wa nini, na itakuwa ni fursa ya watu wote kwenda kuona namna vijana wanavyojituma na kujihudumia katika maeneo mbalimbali. Ni imani yangu kwa halmashauri ambazo zina ardhi ya kutosha, fursa ni sasa. Haiwezekani kijana amepata elimu nzuri, ana uwezo wa kufanya kazi, kisha anaanza kuhangaika kutafuta eneo. Tunayo fursa ya kuyapanga maeneo na kuyawekea miundombinu rafiki ili hawa vijana wanapotoka kwenye vyuo vyao na taasisi za elimu wanakwenda kujiunga katika kongani hiyo kufanya shughuli ambazo zitaongezea kipato na kuimarisha uwezo wao. Lakini pili, kwa vijana ambao tayari wamehitimu, wanao ujuzi na utayari na wanazo shughuli walizozianzisha, ni jukumu letu katika halmashauri kuhakikisha wanaendelea kupewa mikopo ya kuchochea kazi wanazozifanya. Kwa mfano, wako vijana leo wamehitimu na wanazo shughuli ndogo ndogo wameanza, ni jukumu la maafisa maendeleo kuhakikisha kwamba wanawatembelea vijana hawa na kuangalia uwezekano wa kuwapa mikopo mikubwa. Halmashauri zote zinakusanya 10% ya mapato yake kwa ajili ya kuwawezesha vijana, wanawake na wenzetu wenye mahitaji maalum. Sasa hizi fedha ziko kwa ajili ya watu ambao si wengine bali ni hawa vijana tulionao humu ndani. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi wa halmashauri, maafisa maendeleo kuhakikisha katika kila mwaka watengeneze utamaduni wa kutembelea vyuo vikuu na kuangalia ni vijana gani katika hao wanaohitimu tayari wana shughuli zao zinazofanyika mitaani, ili wanapohitimu iwe ni kazi ya kuwaingiza katika mpango wa kuwawezesha, ili wasibaki kutafuta kazi wakati wana kazi tayari wamezianzisha wakiwa katika maeneo yao ya shule. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa vyuo kujenga mazingira bora na mahusiano bora baina ya vyuo na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri, ili hawa vijana ambao tayari wameanza kuzalisha mali tusiache warudi mtaani na kutafuta mitaji. Sisi tuwafuate kule kule vyuoni, wanapohitimu wawe tayari wamequalify kupata mikopo hii na kuanza kazi zinazofanyika. Ninayo faraja, na juzi nilitoa mfano, mkurugenzi, tulikuwa wote kwenye kikao, tunao vijana hapa wamepewa mkopo mpaka wa milioni 70, ni wahitimu tu wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa University. Wakiwa chuoni walianzisha uzalishaji wa bidhaa ya mvinyo. Baada ya kuhitimu tayari bidhaa yao imeshafika mtaani. Walipokuja kuomba mkopo hawakupewa milioni 5, walipewa milioni 70. Wapigieni makofi mengi sana vijana hao. Kwa kumbe tuna uwezo wa kuwa na mpango maalum wa kutambua vijana ambao wako vyuoni na wana shughuli zao tayari, tukazitambua hizo shughuli, tukawashauri kabla hawajahitimu zikawa na ubora. Wakati wanahitimu wanapewa vyeti, wanapewa na mikopo, wanakwenda moja kwa moja kuendelea na shughuli ambayo tayari wanaijua na tayari wanaiweza.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto yetu kubwa ni ukosefu wa majengo ya chuo. Kwa tulipo sasa tumepanga na ni sehemu ya makazi.
Kwa majina naitwa Lydia Ndauka, ni mhitimu wa mahafali ya 4 katika chuo cha Turnbull. Mahafali ya leo nimeyapokea kwa sababu itaenda kutupa fursa mbalimbali katika jamii kutokana na kozi tulizozisoma. Pia natoa wito kwa jamii kukaribia katika chuo chetu katika fani mbalimbali. Asante.
Kwa majina anaitwa Saidi Juma Chinguku. Tuna furaha kubwa leo kuwepo hapa na tunashukuru kuwepo kwa mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa. Tunashukuru kwa leo kuongea, tunajua mbeleni kutakuwa na mafanikio chuoni kwetu na chuo kitazidi kuendelea kuwa kikubwa zaidi ya siku zinazokwenda mbele.